Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Israeli, tunafahamishwa kwamba waziri mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu amesema kuwa atapambana dhidi ya vikwazo vyovyote vinavyowekwa kwa vitengo vya kijeshi vya Israeli kwa madai ya ukiukaji wa haki, baada ya chombo cha habari cha Marekani kuripoti kuwa Washington inapanga hatua hiyo. Tovuti ya habari ya Axios yenye makao yake makuu nchini Marekani siku ya Jumamosi iliripoti kuwa Washington ilikuwa inapanga kuweka vikwazo kwa kikosi cha Israeli cha Netzah Yehuda ambacho kimekuwa kikiendesha shughuli zake katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu, ingawa jeshi la Israeli lilisema alifahamu kuhusu hatua hizo. Vyombo vya habari vya Israeli pia vilitambua kitengo kinachotarajiwa kulengwa kama Netzah Yehuda, kikosi cha watoto wachanga kilichoanzishwa takribani robo karne iliyopita ili kuwajumuisha wanaume wa Kiyahudi wa dhehebu la Orthodox katika jeshi. Siku ya Ijumaa, Marekani ilitangaza msururu mpya wa vikwazo vinavyohusishwa na walowezi wa Israeli katika ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu, ikiwa ni ishara ya hivi punde ya kuongezeka kwa kukatishwa tamaa kwa Marekani na sera za Netanyahu, ambaye serikali yake ya muungano inategemea vyama vya walowezi. Ikiwa mtu yeyote anafikiri anaweza kuweka vikwazo kwa kikosi cha jeshi la Israeli, nitapambana nalo kwa nguvu zangu zote, Netanyahu alisema katika taarifa yake siku ya Jumapili iliyopita. Waziri wa masuala ya kivita wa Israeli Benny Gantz alisema katika taarifa siku ya Jumapili kwamba alizungumza na waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken na kumtaka alitafakari upya swala hilo. Gantz alisema vikwazo vyovyote vile vitakuwa kosa kwa sababu vitadhuru uhalali wa Israeli wakati wa vita. Blinken alisema siku ya Ijumaa kwamba alifanya maamuzi kuhusu shutuma kwamba Israeli ilikiuka seti ya sheria za Marekani ambazo zinakataza kutoa msaada wa kijeshi kwa watu binafsi au vitengo vya vikosi vya usalama vinavyofanya ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu. Blinken, bila kutoa maelezo zaidi, alisema idara yake inaendesha uchunguzi chini ya sheria inayokataza kutuma msaada wa kijeshi kwa vitengo vya usalama vya kigeni ambavyo vinakiuka haki za binadamu bila kuadhibiwa. Kisha akaongeza, na hapa namnukuu, "Nadhani ni sawa kusema kwamba utaona matokeo hivi karibuni. Nimefanya maamuzi, unaweza kutarajia kuwaona katika siku zijazo," amesema Blinken, mwisho wa kumnukuu. Mtazamaji, ni upi mtizamo wako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, ni kusii tu ufanye hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.